Naam, mtazamaji, karibu katika awamu hii ya pili, wakati ambapo tunazamia mjadala wa kila Jumatatu, na ilivyo desturi hapa ndani ya TV47, kila Jumatatu tunaangazia darubini ya afya, tunaangazia magonjwa na vilevile kuweza kugusia sera ambazo zinaongoza sekta ya afya kuhakikisha afya yako inapewa kipaumbele, kwa sababu ukiwa na afya njema basi mambo yako yanaenda shwari na unatekeleza majukumu yako bila tashwishi. Hapa studioni sitakuwa peke yangu mtazamaji, nitakuwa na wageni na vilevile mtazamaji, nitakuwa nazungumzia mengi zaidi kutoka mashinani. Waandishi wetu wa habari wamepiga kambi maeneo mbalimbali, tutakuwa tunazungumza nao na pia tutakushirikisha kwa njia ya simu. Tupigie simu live, zungumza nasi, tueleze yale yote ambayo tutakuwa tunazungumzia. Na siku ya leo mtazamaji, tunazungumzia saratani ya utumbo mpana, ukipenda colon cancer. Tutakuwa tunayazamia kwa kina zaidi kuelewa ugonjwa huu na namna matibabu yake yanafaa kuendeshwa, na vile vile tunapoendelea na kipindi tutakuwa tunazungumza na mtaalamu wa lishe ambaye atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusu lishe hasa kwa mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana. Hayo yote ndani ya TV47, na moja kwa moja tunaanza mazungumzo yetu. Niwatambulishe wageni wetu studioni, na aliye karibu nami hapa anafahamika kama Peter Kimani, ni aliyepona saratani ambayo ni ya utumbo mpana. Karibu sana Peter.
Asante, asante sana.
Na aliye katikati ni Grace Mathenge ambaye ni mlezi wa mgonjwa ama mlezi wa mgonjwa, kwa kimombo anaitwa caregivers. Karibu sana.
Asante.
Vile vile mtazamaji, ninaye daktari ambaye ni daktari bingwa wa masuala ya afya, Daktari Daniel Nyongesa ni mtaalamu wa afya na vile vile anafanya kazi yake katika hospitali ya Texas Cancer Center na vile vile ni mkuu wa matibabu kutoka Medilife Hospitals pale Ruiru. Karibu sana daktari.
Asante sana Josh.
Na moja kwa moja ni kushirikishe kwa hili kwa sababu tukianzia hapo itakuwa bora zaidi. Tunapozungumzia colorectal cancer, ni ugonjwa ambao hivi sasa umeanza kuua wengi katika taifa hili.
Yes.
Status yake nchini iko vipi kwa sasa?
Sitasema kwamba imeanza sasa.
Ndio.
Ukiangalia katika takwimu zile ambazo tunajua Global Cancer Statistics za 2020, 2018, 2020, 2022, tumekuwa tukuona a rise in cancer of colorectal, tunaziita colorectal cancers, zile cancer ambazo zinashika colon na rectum.
Ndio. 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 Inaongezeka. Ndio. Ndio.
Hiyo ni njia muhimu ya kupeleka chakula kutoka kwenye utumbo kwenda katika sehemu ya choo, colon and rectum.
Ndio.
Kwa nini sitasema imeanza saa hii?
Ndio.
Niruhusu tu nitaje hawa watu mashuhuri. Kuna yule MP wa Kibra tulikuwa tunamuita Ken.
Ndio. Ndio.
Ken huko alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa colorectal cancer.
Alishatuacha. Ndio. Ndio.
Kuna watu mashuhuri kama Governor Laboso pia alituacha kwa sababu ya huu ugonjwa.
Ndio. Alituacha.
Sasa huu ugonjwa umekuwa na sisi kwa muda.
Ndio.
Ukiangalia katika zile kwa takwimu nimekuambia, 2022 latest Global Cancer Statistics itakuonyesha kwamba it is one of the top 5 cancers.
Ndio.
Iko katika mstari wa mbele zile top 5 cancers ambazo zinashika watu Kenya.
Ndio.
Colon and rectum cancer ni one of them.
Ndio.
Number one tulikuwa tume mention breast. Number two, cervix.
Ndio.
Number three tuka mention ugonjwa kama prostate, esophagus. Alafu number 5 ambayo inatufungia, hatutaita vibao bora, lakini in the top 5 colorectal cancer is among the top 5 cancers in Kenya.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo inatuambia burden yake iko juu.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia tu katika hizo takwimu tena Global Cancer Statistics, about 4,500 cases diagnosed every year.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha kila mwaka nchini Kenya tunapata about 4,500 patients ambao wamegundulika kuwa na kansa ya colon. Nakumbuka kati ya hawa wagonjwa We are losing almost half of them. 2,500.
Ndio.
It's almost more than half.
Ndio.
We lose them because of colon cancer. So hiyo inakupatia taswira ya kwamba hii si ugonjwa ya kawaida, hii sio kansa ya kawaida, ni kansa ambayo iko na burden kubwa sana nchini Kenya.
Bila shaka. Naam.
Na ndiposa hata World Health Organization na Kenya kupitia kwa Wizara ya Afya ikatenga huu mwezi kama mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu colon cancer.
Wa kuhamasisha. Bila shaka. Shukran sana daktari. Nije kwako Peter Kimani, wakati ambapo tunazungumzia saratani hii, wewe ni survivor na nataka kuamini kwamba umeyapitia yote ambayo mgonjwa anapitia.
Ndio, ndio, ndio.
Labda tupe experience yako, uligunduliwa lini uko na hii saratani na matibabu yako yalikuwa vipi?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha katika TV47 ndio nielezee watu wetu ukali wa hii colon cancer na vile inaendesha inapeleka mtu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Mimi nilisikia tumbo yangu imeanza kukaa kama iko kujiinua, saa ingine inafura kidogo, alafu nikaamua kwenda hospitali 2017.
Mwaka upi huo haswa?
2017 kwenda nikapimwa na vipimo yote ya damu na kila kitu, haikuonyeshana kitu. Ndio sasa nikaeleza daktari, hii mambo yangu inaendelea kuharibika, nieleze njia ingine naweza tafuta hii ugonjwa ile inanisumbua. Ndio alinituma huko Germany Medical Center, nikafanywa scanning ya tumbo na kifua.
Ndio.
Hapo ndio maneno ilitokea, ikatokea uvimbe ndani ya colon yangu, na ilikuwa mbaya sana, ilikuwa karibu kutoboka, yani ilikuwa mwisho, sababu ilisemekana wakati nilirudisha hizo picha scanning kwa daktari na zile barua nilipewa huko, daktari akasoma akaniambia niko na colon cancer na iko stage 4.
Ndio. Ndio.
Sasa nikamuuliza ikiwa ikifika hapo, na mimi nasikianga saratani ikifika stage 4 ni mwisho,
Ndio.
nitafanyaje daktari? Sasa daktari akanieleza ni huko Tigoni Hospital, wakati huo ndio walikuwa wanaangalia mimi, wakanieleza sasa, hatutatuma wewe huko Kenyatta kwetu, kwa sababu vile hii ugonjwa imekaa vibaya sana, sababu iko karibu kufika kwa spinal cord, hiyo uvimbe. Sasa nikamuuliza nifanyeje, nigojee tu niende niage? Kaniambia hapana, nitakutuma hospitali sababu sisi tunagoma, sisi tunagoma, nitakutuma Aga Khan ama MP Shah. Nikamuuliza huko daktari nitawezana naye na vile ni expensive sana na sina pesa. Na wakati huo bibi yangu alikuwa ameaga 2011 na nikaachwa na watoto.
Pole. Pole sana.
Sasa hii ugonjwa ilinishika nikiwa peke yangu na watoto, lakini niliendelea tu na watoto na kutibiwa, na ukiniona hivi mi nilikuwa na hata nafanya kazi ya kumwagia watu materials ya kujenga na lori FSR na ilienda hivyo.
Pole.
Na kwa hivyo hii ugonjwa ni inakulaga pesa sana. Nikaendelea, wakati nilienda Aga Khan wakanipima tena, nikafanywa scanning zingine, wakanieleza nitafanywa radiotherapy. Na wakati nafanywa radiotherapy nitaendelea na radiotherapy pamoja na dawa za kemo za kumeza.
Nakwambia hapo maneno iko. Therapy, dawa ya wiki moja ni ilikuwanga 40,000. Therapy moja 10,000. Sasa na nikaandikiwa therapy 30 round. Nilienda kwa therapy mara 32. Lakini Mungu ni mwema, niliendelea tu, nikaendelea. Wakati nilimalizia therapy na madawa, na nilikuwa nafinyika sana. Ile kitu ilikuwa nasaidia mimi kidogo upande wa therapy ni NHIF. NHIF wakati huo ilikuwa inanisaidia, inalipia mimi 6,000. Lakini madawa haikuwa inanilipia.
Ndio.
Upande wa therapy mimi nilikuwa nikilipa 4,000. Na wakati huo kuona daktari ilikuwa 3,800. Nikaendelea tu. Wakati nilimalizia therapy, nikaelezwa na daktari mahali imefikia sasa, nikafanya scanning nyingine ya utumbo na kifua.
Kifua.
Ikasemekana hiyo kansa dalili zake hazijaisha kabisa hata nikifanywa therapy.
Ndio.
Kwa hivyo nitafanywa surgery.
Namshikilia hapo kwa surgery, utakuwa unatueleza mengi zaidi. Daktari, ni kushirikishe kwa hili, amegusia mawili matatu kuhusu hizi dalili ambazo zinajitokeza, na pia kuna magonjwa ambayo hayaonyeshi dalili ambayo ni moja kwa moja. Labda katika dalili ambazo zinaonekana wakati ambao tunazungumzia saratani hii ya utumbo mpana ni kama zipi? Kwa sababu najua mtazamaji anatazama anajiuliza, na hizi dalili ni zinafanana kwa watu wote au zinaendaje?
Yes.
Ndio.
Asante sana Josh, hilo ni swali mzuri, kwa sababu ugonjwa wa saratani ya utumbo
Ndio. Ndio.
inafanana, dalili zake zinafanana na magonjwa mengine, what we call the lower and upper GI symptoms.
Bila shaka. Ndio.
Mara mingi ikianza haijitokezi na dalili. Unapoona kuanza kuona dalili, huu ugonjwa inakuwa imesonga, inakuwa imesonga.
Ndio.
Lakini kwa ufupi tu, the common signs and symptoms za hii ugonjwa wa saratani ya utumbo, especially the colon and rectum, we have what we call change of bowel motions.
Ndio.
Unasikia mtu anakuambia mimi siku hizi naweza enda hata siku 3 4 sijaenda haja kubwa, na nasikia niko na upset ya abdomen, tumbo inamsokota, kuishiwa na hamu ya chakula.
Naam.
Alafu sasa the danger sign, pale ambapo tunaona huyu mtu lazima afanyiwe ile picha inaitwa colonoscopy, ni yule mtu anakuambia mi nikienda haja kubwa inakuja na damu, blood in stool.
Ndio.
That's a very very major sign. Lakini ukiangalia hizi dalili, kusumbuliwa na tumbo, kusokotwa, kufura, kukosa hamu ya chakula, inaweza, wengi wametibiwa zile tunaita amoeba, because we have what we call amoebic dysentery ambaye ina present na stool, blood in stool.
Naweza kula chakula kikuharibikie. Minyoo. Ndio.
Kuna wale wametibiwa H. pylori, pia inaweza toka na damu kwa choo.
Ndio.
H. pylori, amoeba, typhoid.
Ndio.
Unaona mtu ametibiwa kwa muda mrefu, anasokotwa na tumbo, hana hamu ya chakula, tumbo inafura, anakula chakula kidogo, anashiba, alafu haezi enda haja kubwa, constipation.
Ndio.
Lakini pale ambapo inafika, ambapo unasema no, this one we have to check, unasikia mtu akikwambia akienda choo inatoka na damu.
Ndio.
Hiyo ni dalili kubwa sana ya kuonyesha mtu anaweza kuwa na saratani ya utumbo ambayo tunaita colorectal ama kansa ambayo inashika sehemu ya choo, colon na rectum.
Bila shaka.
Hizo ni dalili kubwa sana.
Naam. Shukran sana. Kumaanisha kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba wakati amekula hajaenda haja, anasema kwamba chakula changu chote kimeingia kwenye, kimekuwa digested na kimeenda kufanya kazi mwilini.
Kimekuwa digested.
Ni makosa, sio?
Sasa huyo hana makosa yote.
Ndio.
Yule ambaye amekula chakula na hakitoki na kinamsumbua, unaona, usikia tunasema change in bowel motion.
Ndio. Anasokotwa, eh?
Anasokotwa na tumbo, anafuriwa na tumbo, anashindwa kwenda haja kubwa, lakini anahisi.
Ndio.
Hao ndio wako katika hali hatari. Lakini kama umekula chakula na kikusumbui, hautapiki, hauna kusokotwa na utumbo, haupotezi hamu ya chakula, hiyo appetite, sana sana wako sawa.
Ndio.
Na kuna ile ingine nimesahau kuongezea kwa hizo, unapata kwamba kilo zako zinaanza kwenda chini.
Ndio. Ndio.
Weight loss, a danger sign. Blood in stool, danger sign.
Ndio.
Loss of appetite, danger sign.
Bila shaka.
The three main danger signs ya kwamba mtu anaweza kuwa na colon cancer. Na ya muhimu pia, kwa sababu ugonjwa wa saratani ya tumbo iko na a lot of what we call the genetic predisposition.
Ndio.
Kama umekuwa na mtu kwa familia amekuwa na saratani ya utumbo, chances zako za kupata saratani ya utumbo ziko juu, almost like 50% higher than the normal population ya kupata saratani ya utumbo.
Naam.
Sa hawa watu tunaikanga katika category tunaita high risk patients, na lazima akifikisha miaka ya 40 afanyiwe screening test
Ndio. Mara kwa mara.
mara kwa mara.
Naam, shukran sana daktari kwa hisia hizo na vile vile maelekezi hayo tunapozungumzia dalili na pia namna ambavyo tunafaa kujitunza, kwa sababu najua mara nyingi na tuko na bahati nzuri kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye alijitokeza na ameamua kuyazungumzia. Our men health seeking behavior ni mbovu, si ndio?
Mbovu, yeah.
Unapata kwamba mwanaume lazima alemewe kabisa ndo afike hospitalini.
Yes, kabisa kabisa. Ndio aweze kufika.
Yenyewe.
Hongera sana kwa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, haswa unayazungumzia peupe.
Asante.
Nikushirikishe Grace Mathenge katika swala hili. Wewe ni mlezi wa mgonjwa, na mara nyingi tunapozungumzia magonjwa kama haya, ugonjwa wa saratani na hata magonjwa mengine, unapata kwamba jamii yetu kuna namna ambavyo labda haijakubali na namna ambavyo inawachukulia wagonjwa hawa ambao wamepatikana na magonjwa haya. Tunapozungumzia saratani ya utumbo, ni utumbo mpana, ni saratani ambayo inakuja na inasababisha watu wengi kupoteza mali. Kwanza unapata yale mali wako nayo wameyauza ili matibabu yafanyike, na pia kuna zile kasumba katika jamii zetu kwamba amerogwa, mambo kama haya yanajitokeza tu, unashangaa kunaendaje. Labda unakabilianaje na masuala kama haya wakati ambapo unamtunza mgonjwa? Ama waseme tu siku watalala. Ndio.
Asanti, asanti, asanti. Hakika wakati ule unashughulikia mgonjwa namna ile, kuna mambo tofauti inajitokeza hata kwa jamii yao.
Ndio. Ndio.
Haswa kama kazi yangu ya giving, saa ingine unaweza kuwa unaenda nyumbani kwao ili ukaweze kusaidia yule mgonjwa. Hali ya kwamba ni kama jamii inaongea na kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanakataa.
Kuna tashwishi.
Kwa hivyo kitambo wakuje kuelewana, kuna kuwaga na hiyo changamoto. Sasa haujui umesimama wapi kama mwenye ameenda kuangalia yule mgonjwa.
Ndio.
Lakini huwa wakati ukifika hapo unasikiza side zote mbili, unasikiza venye mgonjwa atakayeongea na utasikiza mpaka jamii yake.
Ndio.
So saa zingine kuna kuanga na hiyo changamoto kwa sababu kitambo waelewane the amount to be paid inakuwaga tena ni kuvurutana, na huwa tunajaribu sana kuwasikiza na pia kuwapatia advice na kuwaonyesha ya kwamba huyu mgonjwa wao atakuwa sawa with time.
Ndio.
Wengine wanajihurumia, wengine wanaona ni kama venye tu umetamka, ni kama wengine wanaona kama ni maybe ni kurogwa, kama ni ya mambo kama hayo, lakini Kwetu huwa tunajaribu kukaa katika ile jamii na kuwaelimisha ya kwamba hii ni ugonjwa tu na itakuja tu na itapita.
Kulala. Ndio,
Kwa hivyo saa ile unajaribu kuwaelezea na kuwaleta pamoja ili waelewe hii ni kazi gumu ndio kwao, lakini sisi kama caregiver tunajaribu sana sana tuweze kufanyia yule mgonjwa juu chini na kumfanyia kazi ambaye itamfanya yeye mwenyewe asikie vizuri na asikie kuwa ya kwamba yeye sio mtu ambaye ametupanishwa, lakini ni jambo tu limempata na atakuja kuwa sawa.
bila shaka. Naam, shukran sana Grace Mathenge.
Yes. Yes.
Na mtazamaji, tunazidi kuwashirikisha wageni wetu katika kuchambua swala hili kwa sababu ni swala ambalo linatuhusu kwa njia moja au nyingine, na vilevile tunahakikisha unakuwa na ule uelewa wa magonjwa mbalimbali na vilevile sera katika masuala ya afya, ili yote ya kufikia na uweze kufanya maamuzi ambayo ni bora kwa faida ya jamii na faida yako katika kusukuma gurudumu la maisha kwenda mbele. Na mtazamaji, kwenye mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, mbona asilimia kubwa ya Wakenya hawaendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama saratani? Mbona asilimia kubwa ya Wakenya hawaendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama ya saratani? Mtazamaji, unavyoona kwenye kiwambo chako tunazidi kukupakulia hayo, na tusome maoni kwenye Facebook. Anasema, anaitwa Ramsi Dawit, anasema sasa mtu afaa kwenda hospitali aseme anataka kupimwa saratani au? Ni swali ambalo anauliza. Ni swali ambalo ni la kuhamasisha jamii, nenda ukaguliwe. Mwingine anaitwa Tatu King Sasaka anasema cancer is most associated with tycoons and majority of Kenyans are not. Mtazamaji, ni dhana ambayo ipo kwamba ni dhana ya matajiri ama ni ugonjwa wa matajiri, lakini ni dhana potovu hiyo. Na tuangalie jumbe zingine. Lee Mwai anasema TV47 Kenya, utaambiwa uko nayo na hauna faida kwa hospitali. Hizo ni hisia zake. Tutakuwa tunapata hisia. Mwingine anaitwa Kimanzi Nzavi anasema unajua tu vizuri ugonjwa haina tiba na unaenda kupimwa. Anaitwa Simon KE, ni hisia zake pia. Mwingine anaitwa Grace Agnes anasema vipimo vingi SHA haikubali. Ni swala ambalo limeibua hisia pia. Labda kuna wale wanasema NHIF ilikuwa bora, wengine wanasema SHA haiko bora. Tutakuwa tunalizungumzia hilo. Nina mtaalamu wa masuala ya afya atakuwa anatueleza mengi zaidi. Russell Halan anasema huna pesa upime upatikane nayo, stress ikuue, alafu ndo hivyo, ndo hisia mtazamaji ambazo tunazidi kuzipata. Mwingine anaitwa John Dirango anasema gharama ya kufanyiwa hizo vipimo ndio ghali zaidi. Hisia zako bila shaka, masuala ambayo tunazidi kuyazungumzia. Mwingine hapa anasema, anaitwa Wamboi Kehara anasema hata ukiwa na insurance utaambiwa limiti yako hairuhusu. Ndizo hisia mtazamaji tunazidi kuzipakua. Jackie Mora anasema unaenda public hospitals, unatumwa private for checkup, you end up paying 10K and unapata hauna ugonjwa wowote. Hisia za watazamaji wetu. Ya mwisho hapa anasema, anaitwa Ngaria Lona anasema phobia. We are scared. Ukienda upimwe utapatikana nayo. Hisia za Ungaria Lona. Mtazamaji, ndizo hisia ambazo na vilevile maoni yako. Tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, endelea kusema nasi, tutakuwa tunasoma kadri muda unavyozidi kuturuhusu, tukiendelea na mjadala huu. Daktari Nyongesa, ni kushirikishe kwa hili. Hisia mbalimbali zimetolewa. Kuna wale wanasema kwamba huu ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa matajiri, hiyo ni dhana potofu kwanza, na pia kuna wale wanasema ni ghali mno.
Dhana potofu. Yes.
Labda hili swala la vipimo unalionaje?
Kwanza tuanze na ile dhana ambayo wamesema kwamba huu ni ugonjwa wa matajiri.
Wa matajiri bila shaka.
Hakika naweza kuelezea ugonjwa wa saratani si ugonjwa wa matajiri. Kwa sababu nimekueleza, tumepata watu ambao wako na hali ya upweke.
Ndio.
Wale watu ambao hawakuli zile vyakula tunasema ni zile processed foods.
Wale watu wametoka mashinani na wamepatikana kuwa na hii saratani ya utumbo mpana.
Ndio.
So hiyo already ni dhana potovu. Na tukija katika hali ya vipimo enyewe, vipimo ambazo zinaweza kutuonyesha kwamba mtu ako na saratani kabla hujafikia pale kugundulika kwamba hii ni saratani, iko na vipimo ambazo ziko na bei ghali, lakini pia ama naweza sema inategemea ni wapi ambapo umeenda katika kufanyiwa hizi vipimo, kwa sababu tuko na kipimo moja tu ndogo sana, haina gharama, ambayo inaitwa stool occult blood.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Ile wakati wanakwambia ukuja asubuhi utoe sehemu yako ya kinyesi kidogo tu iende kwenye mahabara iweze kupimwa, tuone kama kuna damu katika choo.
Ndio. Naam.
Tusingoje ile damu ambayo tunaiona katika choo. Hiyo ndio kipimo ya kwanza sana ya kutuonyesha huyu mtu anaweza kuwa ako katika hatari ya kupata nini? Saratani ya utumbo mpana.
Ndio.
Stool occult blood, ama what we call the fecal occult blood test, FOBT. Hiyo ni test ambayo haitagharimu more than 300 shillings na inaweza tuonyesha wale watu ambao wako katika hatari ya kupata saratani. Ukienda katika nchi kama China, even the European countries and America, hiki kipimo kimewekwa katika sehemu ya choo, ya kwamba mtu akienda choo kuna mashine wamerusha ndani ya choo, ukiflash hivi inapima kama kuna uwepo wa damu katika hiyo kinyesi yako, na inatuma message kwa Central Laboratory, na Central Laboratory wanakuambia kwamba tumeangalia kinyesi yako kwa muda na tumeona kwamba uko na uwezekano wa kuwa na colon cancer, ndio maana ukuje tuweze kufanya ile kipimo inaitwa colonoscopy.
Ndio. Ndio.
So hiyo kipimo ambayo tunaita colonoscopy ndio kipimo ambayo iko juu kidogo. Hapa Kenya ndio uweze kufanya colonoscopy katika public hospital it will cost you like about 10,000. In private hospital the cost can double up to around like 20,000. Sasa hizo vipimo ndio Wakenya wanaogopa.
Ndio.
Na unaweka kamera kwa sehemu ya choo, inaenda inachunguza kama kuna shida yoyote kwenye utumbo mpana, ndiposa tunachukua biopsy.
Ndio. Ndio.
Hiyo biopsy ndiyo itatufahamisha kwamba kama mtu ako na kansa ama ana kansa.
Ndio.
Na nakubaliana sana, hizo vipimo si rahisi, especially ya colonoscopy, lakini kama ile kidogo kama ya stool occult blood inafaa kuwa very cheap, watu wajitokeze.
Watu wajitokeze. Na daktari, umezungumzia hilo swala kwamba kwa sababu hili ni swala la aibu.
Yeah.
Iwapo unamwambia mtu nenda ukatoe kinyesi chako ukilete kwenye mahabara, mtu atakwambia kivipi? Unaona kuna ule uoga, labda uhamasishaji unaendeleaje sasa?
Yes. Tunaendelea kuhamasisha watu, tunaendelea kuhamasisha ya kwamba afya yako, your health is your priority.
Ndio.
Kama wewe uko mzima utafanya mambo yako kisawa, lakini kama hii jambo itakuletea ugonjwa ambao itakuletea udhaifu, itafika mahali ambapo hata kazi yako haitaendelea sawa.
Ndio. Naam.
Na katika hospitali tumeanza kutenga zile sehemu ambapo ni wagonjwa tu wanaweza ingia, kama sasa ile kinyesi. Siku hizi uendi uambie ati uende upakue ati kinyesi mzima uweke kwenye bottle.
Ndio.
Tuna zile chupa ambazo tunasema ukishaenda choo una scoop tu kadogo unaweka kwenye bottle.
Ndio.
Na watu wameanza kukubali kwa sababu si kitu ati unatolewa mbele ya hadharani.
Kukubali. Ndio. Ndio.
Hii ni kitu unaenda unajificha, umewekewa karatasi ama chupa kwenye karatasi, unaenda unatoa zile vipimo unatuletea.
Ndio. Naam, wasiogope.
So watu wasiogope.
Shukran sana daktari. Nikushirikishe Bwana Peter Kimani, wewe huko katika ile hali tunasema survivor.
Ndio. Ndio.
You've survived a phase.
Yeah.
Na tunapozungumzia matibabu yako ulikuwa umegusia swala la upasuaji, surgery.
Surgery.
Na wakati ambapo imefikia hali ya surgery, hata kabla daktari atueleze kwa kina zaidi, ulikuwa umejiandaa kisaikolojia au twende nalo?
Wakati nilielezewa hiyo mambo ya surgery, sikuwa nimejitayarisha, lakini daktari wangu alinipea muda kidogo. Nilikaa nyumbani kama miezi 2,
Ndio.
alafu nikarudi.
Ujisikilize kwanza.
Wakati nilirudi, nikapelekwa kwa MRI picha, alafu wakascan tena, wakasema hiyo dalili hazijaondoka pale na hazijakuwa kubwa tena, iko mahali iliachwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakasema na sina ugonjwa ingine. Kwa hivyo sasa nikapewa date za surgery.
Surgery.
Ndio niliitishwa watu wangu wale watakuja kunisainia.
Ndio.
Mimi hata sikuwa na wasiwasi. Ile wasiwasi nilikuwa naye ni ya vile nitalipishwa pesa, kwa sababu ni kali sana.
Ndio.
Na ni kali, daktari anajua hivyo, ni pesa nyingi sana.
Daktari. Ndio. Naam.
Sasa sikupata wasiwasi mwingi, lakini wakati nirudi nyumbani nilijaribu kuelezea watu, msijali, sababu hii ni ugonjwa kama magonjwa ingine, hata kama iko ghali sana.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini niliuliza hapa daktari, na weza omba sana serikali yetu, hata ukiwa daktari muwe mkituombea wale watu wote wako na hii ugonjwa ya saratani, na sana sana hata hii colon cancer ni very expensive, hata baadaye ya kufanywa surgery.
Ndio.
Kuishi ni kuishi, unaishi kwa njia nzito sana. Kama sisi kubadilishiwa njia,
Ndio.
alafu wewe ukitumia vitu inaitwa stoma bags. Hii stoma bag unajua ni wewe ubebe washroom yako na tumbo. Kubeba washroom yako na tumbo ni dangerous. Hii ni disability baya hata kuliko madisability zile zingine, sababu hiyo ka washroom kakianguka kwa basi hakuna mtu takapo, wote watatoka, sijui wengine watavunja vunjika wakitoroka.
Ndio. Naam. Na asante sana Peter Kimani kwa kauli hiyo. Ni kauli nzito na watu wengi mara nyingi wanaanza ule unyanyapaa. Tutakuwa tunasikiliza mengi zaidi.
Yes.
Ndio.
Labda daktari, hata kabla tufike kwa stoma bags, amezungumzia swala la upasuaji na kuna upasuaji ambao unafanywa, kuna temporary na kuna permanent.
Permanent.
Labda hebu tumwelezee mtazamaji aweze kuelewa,
Yeah, sasa kuna aina mbili ya upasuaji.
na ni part of treatment.
Part of treatment. Actually, huwa tunasema the mainstay of treatment for all solid tumors, ambapo colon and rectal cancers
Ni treatment.
Yeah.
follow under.
Ndio.
Solid tumors, the mainstay of treatment is surgery. Kwenda kuondoa ule uvimbe kabisa, hata kama tutafuatisha na chemotherapy na njia kama radiotherapy ambayo alipata, lakini matibabu suluhu ya ugonjwa huu ni surgery.
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Na utapata katika zile signs and symptoms, utapata kwamba patients wengi watakuja actually kama wamefungana njia ya choo, hawezi kupitisha choo.
Yeah.
Ndio.
Sasa pale kama hawezi pitisha choo, kuna njia mbili, inategemea ugonjwa uko stage gani na uko mahali gani katika hiyo colon and rectum system.
Naam. Ndio.
Sasa kuna zile tunaita permanent colostomy. Colostomy ni kwamba tunaenda tunatoa part of the colon. Ukisikia stoma ni shimo.
Ndio.
Either tunaweka shimo kwenye sehemu ya ngozi ya tumbo ya kupitisha choo. Kama ni temporary, inamaanisha kwamba sehemu ya nyuma ya kupitisha choo imeacha kwenye utumbo. Na tunaposuluhisha hili swala, Rudi tunafanya kitu inaitwa reversing of colostomy.
Ndio.
Reversing inamaanisha tunarudisha hii sehemu ambayo tumeleta juu iweze kupitisha choo ama kinyesi kwa muda, tunairudisha kwa njia ya kawaida kwa system iweze kupita kama kawaida, mgonjwa anapokuwa declared ako free from that disease.
Ndio. Ndio.
Ile permanent ni maanisha kwamba tunafunga huyu mgonjwa kabisa kupitisha sehemu ya choo kama kawaida, na inaletwa kwenye utumbo kama permanent solution.
Ndio. Ndio.
So inamaanisha kwamba huyu mgonjwa miaka yake yote choo yake kubwa itakuwa inapitia kwenye hiyo stoma, na kuna zile tunaita colostomy bags ambazo lazima wakuwa wananunua, wanavalisha, inapitia hapo choo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikishajaa anatoa. Kuna zile zinaweza safishwa zirudishe, na kuna zile ambazo huwezi safisha.
Ndio.
Ikishajaa anafaa kuitupa, apate njia ingine, bag ingine mpya awekelee.
Ndio. Ndio.
Inamaanisha anatembea na hiyo bag, na hiyo ni maisha yake yote.
Ndio.
Hiyo ndio tofauti ya temporary na permanent.
Na permanent. Ndio.
Temporary, ukishapona ama tukishatibu tunarudisha, unaendelea na hali yako ya maisha kama kawaida. Hii sehemu inafungwa. Permanent utakaa nayo milele.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Peter Kimani, tunapozungumzia hii mifuko ambayo inatumika kutoa uchafu kwenye mwili, yako ni permanent ama temporary?
Yes. Ndio. Permanent.
Yako ni permanent. Na kuna swala ambalo umeligusia, swala nyeti kabisa. Watu wengi hutoroka, nyinyi ambao mko kwenye wakati wa matibabu, unapata umesalia peke yako, labda umejipata katika hali hiyo.
Tuko namna hiyo. Ndio. Kabisa. Hali hiyo inapata wengi, hata mimi nilipitia, lakini wa mwanzo mwanzo wale watu walikuwa wamekubali mimi ni watoto,
Ndio. Mwanzo mwanzo. Ndio.
na niliwaelezea vile niko na nitakaa hivyo.
Ndio.
Ile kitu niliona ngumu sana, kwanza nilijikubali. Ile kitu iko ngumu sana kwa wale watu wanakaa permanently na hiyo stoma ni hizo bags, sababu hapa kwetu Kenya hakuna quality ya hizo bags.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mimi niko na bahati, tuko na watu wanatusaidia wanaitwa stoma. Wanajiita jina mzuri sana hii
Liso.
Stoma World Kenya.
Ndio.
Stoma World Kenya.
Naam.
Hawa wanatusaidia sana, lakini mbeleni tulikuwa na shida sana, kwa sababu serikali yetu hata mkienda kuwalilia, madaktari wanaonea watu huruma, lakini hawana uwezo wa kupeana, wa kutafutia wagonjwa hizi bags.
Ndio. Ndio. Stoma bags.
Wale watu wako na uwezo wa kutafuta hizi bags ni serikali yetu ya Kenya, lakini Ministry of Health haijawahi shughulika na watu wa stoma bag. Sasa hii Stoma World Kenya ndio ilitushika vizuri, ikatusaidia, wakatupatia, tukapata donors kutoka nje. Na hapo tuko na shida pia. Hata tukipata usaidizi kwa donors, hizo vitu zikifika Nairobi Airport, hapo shida naye hutokea.
Ushuru.
Tunaanza kuitishwa ushuru, na sisi tuko na makadi ya disability.
Ndio.
Hata tuna shida disability zetu, wafanyikazi wanaondolewa kodi, ndio.
Ndio.
Lakini sisi wenye stoma tunalipishwa ushuru wa stoma bags, na sisi ni disability, tuko na cards. Zinatusaidia aje?
Naam.
Tunajiuliza, zinatusaidia aje? Na sisi ni disabled, na hii disability zetu ni mbaya zaidi. Hiyo kitu ikianguka, hiyo kabagi kakianguka, hata kama uko kwa ofisi kubwa namna hii, wale watu wako huko wote watatoroka, kwa sababu ni kama siwa
Watatoroka.
Imefunguliwa.
Imefunguliwa.
Naam, shukran sana Peter Kimani kwa kutupea simulizi yako. Nikushirikishe Grace.
Naam.
Amezungumzia swala hilo kwamba hizi bags ambazo anatumia ni bags ambazo ni ghali mno na hivi sasa zinapeanwa na mashirika ambayo yanawasaidia wagonjwa wa ugonjwa huu haswa wa saratani ya utumbo mpana.
Yeah. Yes.
Wewe kama caregiver unakabilianaje na changamoto hizi, kwa sababu wewe umejiweka katika mstari wa mbele kuwa karibu na hawa wagonjwa kuhakikisha unawapa ule moyo wa kuendelea kupata matibabu?
Yeah. Ndio.
Labda unapitia changamoto zipi unapowahudumia?
Yes. Okay. Zile changamoto tunapatananga nazo
Ndio,
ni wakati ule maybe kama huyo patient anataka, ni kama venye daktari amesema, ni mtu anataka kukaa akibadilishwa, kuna zingine hautamrudisha, zinastahili kuwekwa kwa dustbin na you forget about that.
ndio,
Sa wakati ule unaongea na wenye mgonjwa, saa zingine kama venye mmoja wetu amesema, wanasikia wako na ile uzito ya kifedha kununua hizo vitu zikiwa nyingi pamoja, they are unable to do that.
ndio.
So that is one of the changamoto zenye tunapatana nazo. As in kitambo uketi chini na hao familia uwaelezee ya kwamba sometimes they don't understand that unastahili kutoa hiyo kitu na utupe na usirudishe tena. So ile changamoto ni kuwafanya waelewe ya kwamba tunastahili kufanya hivyo ndiposa mgonjwa aweze kuendelea vyema na aweze kukaa kama ako clean, na kujaribu kuwaelezea ya kwamba with the time mgonjwa wao atakuwa tu ata heal. So hiyo changamoto ya kuwaelezea ndio waelewe, unawahurumia na pia unataka mgonjwa wao akae vizuri. So that is one of the challenges zinatupatanga wakati ule we are doing the caring of those patients, kuwaelezea waelewe ya kwamba with or without money we have to keep on changing those bags.
Ndio, ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na labda tunapozungumzia kubadilishwa hizi begi za stoma, labda ni mara ngapi kwa siku labda?
Yeah. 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 Inalingana na venye huyo mgonjwa anakula chakula, but maybe 2 to 3 times.
2 to 3, around 2 to 3, yeah.
2 to 3 times.
2 to 3.
Naam, shukran sana.
Yes. Thank you.
Na kuweka tu cost kwenye hiyo stoma
Daktari ndio, ndio,
bank, the best ka saa hii yenye unaweza pata katika Kenya hii,
ndio.
Ni 1000.
it is not less than 1000,
1000.
Yes.
1000 and above.
Nitakuonyesha.
Na hiyo ni ghali mno,
Remember, unatumia 2 to 3 bags per day
Nitakuonyesha.
A day.
na ni permanent in the case of Joy, permanent.
Yeah. Yeah.
So niambie, kwa mwezi moja hiyo ni how much?
kubwa. Ndio,
Yes, so it's about 3000 times 30.
30.
Yes.
Hiyo ndio hiyo ni stomach bag peke
Nitakuonyesha hiyo.
vyakula ujana matibabu.
yake, hujaongeza chakula, hujaongeza matibabu.
Yeah.
Bila shaka. Daktari, ni kushirikisha hata kabla, najua una moja ambaye atatuonesha tunapoendelea. Tunapozungumzia gharama haswa tukizungumzia magonjwa sugu kama haya ya saratani, kuna bima ya SHA, kuna zile bima ambazo ni binafsi na vilevile kuna vituo vya afya pia ambavyo vimekuja na mipango tofauti ya kuhakikisha wagonjwa kama hao wanasaidika.
Yes.
Labda tunapozungumzia hili gharama, ni vipi tutahakikisha basi inamudu matibabu ya wagonjwa?
Kuzungumzia tu ile bima ya afya ya public ambayo tunaita national scheme ambayo ni SHA,
Ndio,
tunasema imeingilia japo sio kwa upana kabisa, lakini imesaidia ku reduce the cost of treatment of cancer.
ndio,
Yule mtu ambaye ako na SHA, kwa mfano akija katika hospitali yetu kama Texas Cancer Center, ama ameenda Kenyatta National Hospital, ama ameenda KU, What we call the KU Referral and Teaching Hospital.
ndio,
Utapata matibabu na vipimo itagharamiwa na SHA.
Ndio.
Ile tu ambayo tunasema ni serikali kuongezea kiwango cha hiyo limit.
Ndio.
Currently wale watu wako na chronic illnesses ambao wako na ugonjwa wa saratani wamepatiwa limit about 550,000.
Ndio. Ndio.
Tunaona bado iko chini. Kama inaweza ongezeka ifike milioni kama 2, itasaidia sana kwa wananchi.
Ndio. Bila shaka.
Hiyo 500 ni per year. So ukiexhaust 550,000 inamaanisha kwamba huwezi access hiyo bima ya afya mpaka another fiscal year, another financial year.
Ndio.
Lakini kwa ule mtu ambaye hana kabisa, tumepata kwamba hiyo bima ya SHA imesaidia watu wengi, japo sio kwa kiwango kikubwa, lakini at least wanaweza access treatment wakiendelea na kutafuta usaidizi wengine kutoka mahali ingine.
Angalau. Bila shaka. Asante sana daktari, najua unakimbia kwenye Radio 47 pia kuelimisha Wakenya. Labda ujumbe wako ni upi kwa Wakenya, nikisalia na mabingwa hapa pia wanieleze hiyo safari yao ya kuingia kwenye Stoma World Kenya imekuwaje na vile wanasaidika. Labda ujumbe wako ni upi kwa Wakenya?
Ujumbe wangu ni fupi, mambo matatu. Number one, tukikuwa na mgonjwa kwa familia ambaye ako na saratani, inamaanisha wananchi wengine katika hiyo familia wako katika hatari ya kupata saratani.
Ndio.
Kifikisha miaka 40, 45, wakuwe ni watu wa kutembelea vituo vya afya, wakuwe screened about colon cancer. Number two ni katika hii bima ya afya ya SHA. Watu wote katika familia waweze kuwekwa kwa mfumo wa bima ya SHA, kwa sababu hii mfumo wa bima ya SHA imesaidia wagonjwa wengi sana wenye wako na saratani. Number 3 ni kwamba tusingoje kwamba tuanze kuwa na symptoms ndio tutembelee vituo vya afya. Kama huu mwezi wa kuhamasisha kuhusu ugonjwa wa saratani, watu watembelee vituo vya afya. Na niliongelea hapo mwanzoni nikisema kwamba kuna tu kipimo kama ile ya kinyesi, what we call the stool occult blood, inaweza tueleza kama uko katika hatari ya kupata ugonjwa wa saratani ama hapana. Tuwe watu wa kupenda hospitali kwa kupima what we call early screening and diagnosis. Kumbuka tunasema kwamba heri kukinga kuliko kutibu. Heri kukinga kuliko kutibu. Ikigundulika mapema saratani yoyote, tuko na hapa George amegundulika kuwa na saratani mwaka wa 2017 na bado tuko na yeye, hata kama ako na stoma,
Stage 17.
Ndio.
lakini yuko hai, anafanya mambo yake kama kawaida.
Bila shaka.
Ugonjwa wa kansa inatibika na si lazima uende katika nchi za ng'ambo ndio uweze kutibika. Inatibika hapa Kenya.
Bila shaka.
Cha muhimu ni kugundulika mapema.
Bila shaka. Shukran sana Daktari Daniel Nyongesa, ni mtaalamu wa masuala ya afya, saratani ikiwemo, na vilevile anafanya kazi yake pale Texas Cancer Center. Tutakualika tena tuzungumzie masuala haya.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni Daktari Daniel Nyongesa, tutakuwa tunamshirikisha pia, na vilevile hivi sasa ukitegea Radio 47 utakuwa unampata katika muda usiokuwa mrefu kuzungumzia masuala haya haya tu ya afya. Lakini hivi sasa nikutoe studioni nikupeleke nyanjani kidogo, tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta. Julius Mariki anazungumza na wakazi kutoka kaunti hiyo kuhusu mjadala huu. Mariki, wapo unanipata, hali iko vipi?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo hii nimeweza kutana na baadhi ya wakaazi kwenye kaunti ya Taita Taveta, ambapo ni wale ambao wanaishi na ulemavu, ambapo leo nimependelea kuwahusisha katika mjadala wetu kuhusu ugonjwa wa saratani. Nipate kusikia, je, wanafahamu ugonjwa wa saratani hasa ile ya utumbo na maoni yao ni gani kuhusiana na hamasa?
Mimi nitasema kwamba hiyo ya saratani ya utumbo mpana kidogo ni kama labda haijazingatiwa sana kwa ufahamu wangu. Lakini saratani kwa kweli ni ugonjwa ambao umekuwa tishio sana kwa wengi. Hasa mara nyingi vifo vingi vinavyotokea saa hizi. Mbeleni tulikuwa tunasema labda ukimwi unamaliza watu, lakini saa hizi tunaongea mambo na saratani. Kwa hivyo ni vizuri kwamba hizi hamasisho, hata sisi tukiwa watu ambao tuko na ulemavu, sio kwamba ati sisi tunaepuka kupatwa na ugonjwa huu wa saratani. Ni kwamba ni hamasisho lifanywe Na ikiwezekana hata lifikie ndugu zetu ambao wako na ulemavu na community in general, kwamba watu wahamasishwe waangalie njia na ambayo itawawezesha kuweza kutambulikana kwa mapema ili wapate usaidizi, kwa sababu najua wakati utumbo umetatizika, basi hata kukula chakula kupita itakuwa ni shida, na jambo ambalo litatokea basi hapo ni kwamba mtu atapoteza maisha kwa sababu labda chakula imeshindwa kufikia mahali inatakikana ifikie.
Asante. Pengine wewe tukuulize, unaufahamu na saratani ya utumbo na unahisi hamasisho imefanyika kwa utoshelevu kwa Wakenya?
Kwa majina naitwa Andrew Anyonyi. Kuhusu mambo ya saratani ya utumbo, kaunti yetu bado iko chini as a whole, kwa maana hii kitu imeimbwa. Hata ukienda Moi wameimba kuweka hizo nini mambo ya madawa, watu wanaenda Mombasa kwa kutafuta nini matibabu, ambao wako na uwezo, lakini wale ambao hawana uwezo bado wako kwa nyumba zetu, uhamasishaji bado uko chini. Then kitu nilikuwa naomba county government yetu kama ingeweza ku upgrade hospitali yetu kuu ya Moi ili iwezeshe watu wetu, especially walemavu wako tayari na ulemavu, ukiongezewa na ulemavu wa utumbo, ule mtu hata haezi kaa muda ambao ungetarajiwa, kwa maana ako tayari na shida, ukiongezea shida inamchukua kwa haraka. Like mwaka jana we had around 36 dead people, wale walemavu katika sub county ya Mwatate, ambako ukienda ndani utapata kuna mwenye ameingizwa na saratani ambaye ikampeleka mbio, yani ikawa kama catalyst ya kumuua haraka. But tukiwa na tumeseti vile na tuhamasishe watu wetu na tupate hospitali ambayo iko karibu, tutapata kwamba tutaokoa maisha ya watu wengi. Thank you.
Asante. Pengine mami, tukimalizia tu kwa dakika moja, ukiwa unatazama kwenye kamera, tueleze pengine serikali ifanye vipi kuhusiana na uhamasisho huu wa ugonjwa wa saratani, na pengine wewe unaufahamu ugonjwa wa saratani ya utumbo?
Kwa majina yangu vile nimesema naitwa Pauline. Hii ugonjwa wa saratani ya tumbo kwa kusema kweli watu wengi hawaijui, kwa sababu hata mtu hawezi jua ni dalili gani anapata ndio ionekane hiyo ni saratani. Kwa hivyo ningeomba serikali ihamasishe watu, irudi nyanjani, ifundishe jamii kuwa ukianza kuona dalili hivi na hivi, jua kimbia hospitali, labda ni saratani. Watu wengi hawajui kusema kweli, sababu saratani huwa inatesa watu sana. Mimi nikikumbuka nilipoteza family member watatu kwa muda mfupi tu tukapoteza ndugu zangu. Kwa hivyo ningeomba elimu isambae kule nyanjani kuwa saratani ya utumbo dalili zake ni hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu watu wengi hawajui. Hata mwenye niko hapa sijui dalili zake ni gani ndio ikae ni saratani, siwezi jua. Kwa hivyo ningeomba mafundisho zaidi.
Asante. Naam, Joash Onsare, ukisikia ni baadhi tu ya maoni ya wakazi katika kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala hili zima la ugonjwa wa saratani. Naregesha kwako Skani kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni.
Naam, shukran sana Julius Mariki ukizungumza na wakazi kutoka Taita Taveta kuhusu mjadala huu wa saratani na vilevile saratani ya utumbo mpana. Mtazamaji, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na tumekuuliza mbona asilimia kubwa ya Wakenya waendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama saratani? Mbona asilimia kubwa ya Wakenya waendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama saratani? Sema nasi kupitia WhatsApp na vilevile kwenye Facebook na kwenye X, ambapo anaitwa Umoja ni Nguvu anasema mambo ni mengi my friend, na mbona uende kufanyiwa vipimo dawa shida, unaongezewa shida kwa nini? Ndilo swali ambalo anauliza. Anasema mambo ni mengi. Anaitwa Rahma Karana anasema poverty, but Mungu ni nani ako nasi. Anatoa hisia kali hizo, hisia nzito. Ana mwingine anaitwa Edhood Rodian Kapwen anasema usichokijua akikudhuru. Ni hisia zake hizo. Tuangazie mwingine anaitwa ni huyo huyo amerejea tena akasema kupimwa ni pesa, dawa ni pesa, na pesa ndo hakuna. Hisia zake ndo hizo. Mtazamaji, ndo hisia ambazo zinawiana na wengine. Abel Momanyi Mweresa anasema kupimwa ni pesa, madawa ni pesa, na pesa ndo hakuna. Hisia hizo ambazo zinaendana na zile za Kapwen. Catherine Ngaroya anasema what for? Kitu ya kwanza hata ukipimwa hakuna matibabu. Ndizo hisia ambazo tunazidi kuzisoma. Njeyas anasema juu hata tukijua tutakufa juu ya kukosa matibabu. Ndizo hisia mtazamaji, tunazidisha mjadala huu hapa studioni. Peter Kimani, unawasikiliza Wakenya wanatoa hisia mbalimbali, wengine wanasema hakuna pesa, ulikuwa umesema ni ghali mno, na tumefika mahali ambapo tunazungumzia stoma, ile mifuko ambayo inatumika kutoa uchafu kwenye hiyo njia ya utumbo mpana, na umetueleza kwamba bagi moja ni shilingi 1,000 ile quality.
Yes. Wanatoa. Mkali mno. Ndio. Kama 1,000 ile quality.
Na tunapozungumzia hili kuna kile ambacho ulisema utatuonesha. Unaruhusiwa tuoneshe, kwa sababu lazima mambo tuyaone live, kwa sababu huo ndo mfuko wa ule wa kutundikwa kwenye utumbo mpana, sio
Oh, ndio hiyo.
ndio?
Hii ndio hutumika.
Na lasa hii ndo ya shilingi 1,000 ndio.
Ndio.
Labda kuna swala ulizungumzia, Stoma World Kenya ni shirika lisilo la kiserikali, shirika ambalo alitozi wa Kenya kupata mifuko kama hii.
Ndio. Ndio.
Wewe kama Peter Kimani ulijisajili kwanza katika Stoma World Kenya au ilikuwaje?
Ndio.
Kuna Mkenya anakutazama na angependa kujua.
Ndio. Wakati nilitoka hospitalini, nilijulishwa hii kikundi na nurse yule alikuwa akiniangalia huko Aga Khan.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiye alinijulisha Sale.
Naam.
Kanielezea vile nitamuona ndio niwe nikifaidika.
Ndio.
Kwa sababu hizi zingine za kununua sio quality.
Ndio.
Ukiweka hata haikai dakika hata 20 itaanguka.
Ni expensive.
Kwa hivyo nilisaidiwa na nurse, wakanijulisha hiyo kikundi
Ndio.
ya Stoma World Kenya. Na ndio niko naye hata wakati huu. Na tukipata wengine wako na shida kama mimi, tunawajulisha, tunawashikanisha na hii kikundi ya Stoma World Kenya.
Ndio.
Na inasaidia watu wengi sana.
Ndio.
Ile shida tu tuko naye na tunauliza serikali yetu, kwa sababu tuko na disability kama wale watu wengine, watuondolee hii KRA ushuru wa hizi bags.
Ndio.
Wakati tunapewa na donors, zikifika kama airport, wawe wakitulipia hiyo ushuru, sababu hata iko mashirika wengi wanasaidia serikali, wanasaidia watu kama wa HIV na HIV wanapewa karibu kila kitu bure.
Naam. Ndio.
Na sisi tuko na kadi ya disability, na hizi kadi hata tunashindangwa tulipewa ziwe zikisaidia sisi namna gani, kwa sababu wale wameajiriwa wanaondolewa ushuru, wanaondolewa ushuru.
Naam.
Sisi wenye disability ya stoma hatujui kadi zinatusaidia aje.
Naam.
Kwa hivyo ndio tunaomba serikali na sana sana Minister wa Health
Ndio.
Mheshimiwa Duale
Ndio.
aseme, sababu yeye ndiye minister wetu wa health na ako na sauti ya kusema hiyo ushuru ya hizo bags ziondolewe, na wakishikana na president wetu hiyo ushuru iondolewe watu wa stoma bag, ndio wae wakiishi kama wale watu wengine. Sababu ni nini? Hakuna kazi tunaweza fanya,
Naam.
hakuna kazi tunaweza fanya ati tunajipatia chakula. Tunakaa kwa njia ya kusaidiwa na watoto, marafiki, namna hiyo. Na tunaweza furahi sana hata tukiigizwa kwa ile chama ya disability, wale wanasaidia watu wale disabled. Hata sisi tuigizwe katika kikundi hiyo, tuwe tukisaidiwa na serikali vile wanasaidia hata wale wazee.
Naam. Naam.
Sababu sisi hakuna kazi tunafanya, hakuna mahali unaweza ajiriwa. Kwa hivyo tunaomba serikali hivyo, tukiwa wale watu disabled juu ya saratani Ya utumbo upana.
Tumbo mpana. Naam.
Hiyo watusaidie sana, na tunaweza furahi tujione tunakaa kama Wakenya wengine tena.
Ndio. Bila shaka.
Na naweza tu omba hata kama mheshimiwa wetu nyumbani ni Limuru,
Ndio.
nikitaka kumfikia nimuelezee ako na disabled huko chini huko kwa kijiji,
Ndio.
hatumfikii. Lakini sio yeye anakataa kutuona, ni ile gate iko hapo mbele yake, ukiomba ruhusa umuone, hatumuoni.
Ndio.
Naomba yeye kama ananisikia, mimi ni Peter Kimani Mugo wa Nderu Ndeiya Sub County, anione nimuelezee, na nimeshaomba yeye safari tatu, lakini inakatazwa kumuona, sijamfikia.
Jamfikia. Naam.
Anifikie nimueleze shida ya watu wake huko mashinani.
Bila shaka, asante kwa hilo. Umezungumzia Stoma World Kenya, umesema kwamba saizi mnasaidiwa, labda kuna pesa ambazo mnatoa.
Hii kikundi lazima, hakuna pesa, hatununui hizi mifuko hizi, hatununui, ni kusaidiwa,
Ndio.
lakini lazima ujiregister kidogo, uwe member.
Ukuwe member. Labda registration shilingi ngapi?
Tunatoa kama 8,400 mwaka.
Mara moja. Ndio.
Hapana, tunagawa.
Mwaka. Ndio.
Unaenda hivyo mpaka ufikishe hapo. Hatuna pesa, tunaenda hivyo juu.
Bila.
Sasa vitu hizo zetu zikifika kama huko airport, halafu zikatazwe huko, mtazitoa na njia gani?
Naam.
Mtazitoa na njia gani kama hamuna kakitu ya kulipia hiyo?
Bila shaka ni hatua nzuri, kwa sababu tumeona kwa siku mtu unatumia shilingi 3,000, unaweza pata kwamba kwa mwaka shilingi 8,000.
Yeah.
Unapiga hesabu unapata mambo ni rahisi.
Ndio.
Grace, ni kushirikishe kwa hili swala.
Yeah.
Wewe ni caregiver na mara nyingi unatangamana sana na wale ambao wamepona kama Peter, ambao wako kwenye uangalizi, ile management, na vile vile kuna wale wagonjwa ambao wako actively, ambao hali zao pia si nzuri, lakini kuna matumaini ya kuishi kesho.
Ndio, ndio, ndio.
Na wewe unafanya kazi ambayo ni muhimu zaidi, kwa sababu unapokaa karibu na mgonjwa unamwambia usijali, mambo ya dunia haya, utasaidika, maisha yataendelea, inatosha.
Ndio, ndio
Hayo ndo matibabu ya mwanzo kabisa mgonjwa kuyapata.
kabisa.
Swala kama hili, kipi kilikuchochea ukasema kwamba mimi Grace Mathenge, mimi nitahudumia wagonjwa?
Yes. Okay, asanti sana.
Ndio.
Nikijibu swali yako, tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana sana kukaa na kuwa side ya medics.
Ndio.
Na venye mtoto huwa anakuwa, alafu tukiwa primary unaulizwa, ungetaka kuwa nini when you grow up? Nilikuwa nasema ningetaka kuwa nurse.
Ndio.
Hata kama sikufika hicho kiwango cha nurse, moyo wangu nilikuwa nasikia ndani yangu kuna kile kipawa cha kukaa na wagonjwa.
Ndio. Ndio. Moyo wa huruma kwa.
Ya hakika nimekaa kaa nao 'cause I've been working in Aga Khan for 8 good years doing the same job. Na ya huwa ninafurahia sana kwa sababu ni kitu nasikianga I have the passion to do that.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi huwa nina husika na wagonjwa tofauti, na huwa ninasikia ya kwamba mimi nikikaa na wagonjwa niko tu sawa.
Naam.
Ile hali ya kuwaelezea that this is just something and it is going to pass away.
Ndio.
I feel good because it is in me.
Ndio.
So ile kitu ilinivutia tu ni kutaka tu ni kuona mara nyingi, okay, kaa saa mgonjwa akiwa kwa hospitali, tuseme uko kwa hospitali kama na uko na manurses na what, and tuseme kama uko, you are nurse and you have 10 patients, huna wakati mwingi sana wa kuongea na wagonjwa ana kwa ana, because the work of nurse is kuwapatia kufanya kazi yake yenye inafaa.
Ndio.
Hawezi akakaa kwa mgonjwa mmoja for 30 minutes because ako na wagonjwa Wengi.
Bila shaka.
So katika ile hali, unajua kama assistant nurse, wewe uko na muda mwingi wa kuongea na hawa patient.
Nasaidia.
So I feel good. Na wakati ninaona wagonjwa wengine mtu anataabika, maybe a patient is a bedridden, she can't turn, anastahili kufungua diaper na nini na nini na nini.
Unamsaidia.
Napenda hiyo job vizuri sana.
Naam, shukran sana kwa hilo, kwa sababu na niwashukuru kwa ujasiri wenu, kwa sababu hata kufika stesheni
Yes.
Ndio.
Ndio.
kuzungumzia masuala haya si rahisi.
Ndio.
Kuna watu wakiona hizi kamera nyingi zimefunguliwa hivi wanasema kwamba mimi kwisha, lakini nyinyi ni majasiri, wajasiri sana.
Yenyewe.
Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya tukizungumzia saratani ya utumbo mpana, na tunawashirikisha wadau mbalimbali kuzungumzia swala hili, na hivi sasa nataka kumshirikisha mtaalamu wa lishe, tunamuita daktari wa lishe Joyce Awuor ambaye anajiunga nasi kwa njia ya simu.
Yenyewe.
Joyce Awuor, iwapo unanipata, habari za sasa?
Mzuri sana Josh, nakupata, thank you.
Naam, karibu sana kwenye kipindi. Tunazungumzia saratani ya utumbo mpana ama ukipenda zile saratani ambazo zimewekwa katika ile kategori ya colorectal cancer. Na mara nyingi Joyce, tunapozungumzia magonjwa kama haya, mtaalamu wa lishe ana nafasi kubwa sana, jambo ambalo Wakenya wengi hawafahamu. Tunapozungumzia lishe kwa mgonjwa ambaye yuko katika matibabu haya ya saratani ya utumbo mpana, tunafaa tuangazie nini?
Asante Josh. Sasa mgonjwa mwenye ako kwa hiyo matibabu, kwanza tunasema alivyokuwa ako diagnosed, ni bora watafute wale wataalamu wa lishe kwanza kabisa, wakiwa tu diagnosed kabisa kabla wajaanza matibabu, kwa sababu tunaweza kutembea nao hapo mwanzo mpaka mahali amefikia.
Ndio. Ndio.
So mgonjwa mwenye sasa amepatikana ako nayo na amekuwa diagnosed, tunawaambia pia madaktari waweze kufanya referral kwenye nutritionist ndio tuweze kutembea nao.
Ndio.
Kwanza kabisa inategemea matibabu yenye huyu mgonjwa anapitia. Kuna wale wa surgery, kuna wale wa chemo na kuna wale wa radiotherapy. Sasa ukiongelea ule wa surgery kwanza, inategemea kiwango ya kukatwa kwenye utumbo, amebakishiwa kiwango gani, kwa sababu unajua hiyo utumbo iko na urefu wake.
Ndio.
Sasa inategemea ile surgery imekatwa kiwango gani na gani imebakishwa.
Ndio.
Ya pili tutaongelea na huyo mgonjwa tuone anapitia zile symptoms gani. Kuna watu watasema either wanapata nausea, kuna wale wa vomiting, kuna wale labda wamepoteza weight, kuna wale hata hawawezi kula. Unasikia kama mtu labda kukula ni shida ama anaendesha.
Ndio.
So inategemea zile symptoms kila mgonjwa anakuja nayo. Na kwa kila mara unapata tutasema kitu kama akule kidogo kila mara. Kwa mfano tutasema small frequent meals, asikule sahani kubwa, mchele mingi, mboga mingi kwa kiwango ama kwa safari moja. Isikuwe one meal imekuwa very big.
Ndio.
Ya pili unapata kama tutawaambia wakule vegetables and fruits, kwa sababu zinakuja na fiber. Fiber inasaidia hiyo kupita kwa stool kusonga hadi iende itoke.
Ndio.
So ukipata mtu mwenye hali fiber, hali matunda, hali mamboga, anakuwa na ugumu wa kupitisha choo, na hiyo ugumu pia inaleta madhara zaidi.
Naam. Ndio.
So kwa ufupi naweza sema inategemea mgonjwa anakuja na symptoms gani. Wagonjwa huwa tofauti, wanaweza kuwa labda wanne wote wanapitia hiyo treatment ya saratani, lakini kile wana feel zile symptoms zao ziko tofauti. So inategemea mgonjwa anakuja na nini.
Naam. Naam, asante sana Joyce. Na tunapozungumzia magonjwa kama saratani, ni magonjwa ambayo yamehusishwa na mtindo wa maisha ama ukipenda lifestyle. Na tunapozungumzia ugonjwa huu wa saratani ya utumbo mpana na saratani zingine, kuna vyakula ambavyo nyinyi kama wataalam mnahimiza, mnasema kwamba hiki achana nacho kwa sasa, tumia hiki, na umesema kwamba hii process ya kuweza kuprescribe lishe it is individualized depending na mtu ambaye yuko katika kiwango kipi cha matibabu. Labda tukizungumzia vile vyakula ambavyo mtu anafaa kuepuka asije akaathirika, ni kama vyakula aina gani?
Okay, so nitaongelea zile za kuepuka na zile wanafaa kutumia kwa wingi ili kufanya hiyo prevention.
Ndio. Naam.
Kuna hisia za mtazamaji mmoja amesema kupimwa ni pesa, kutibiwa ni pesa na pesa ndiyo hatuna.
Bila shaka. Mhm.
Lakini nataka nimwongezee hapo kujikinga ama prevention ni bure, ama niseme ni pesa kidogo ama ni cheap.
Mhm. Naam. Ndio.
Prevention inakuanga bora kuliko matibabu.
Mhm.
Prevention is better than curing.
Ndio.
So kujikinga tunasema kwanza kabisa tunasema mtu kwanza aweze kukula fruits and vegetables kwa sababu hizo zinakuja na fiber. Fiber ni bora sana kwenye colon, hiyo unasema utumbo.
Mm.
Fiber inasaidia sana. Kwanza inasaidia hiyo stool kukua formed.
Mhm.
Inasaidia hiyo stool inakuwa formed. Ya pili inasaidia stool kupita. Inaweza kuwa imekuwa formed lakini haipiti, inaenda inakwama, ile tunaita constipation.
Ndio.
So fiber pia inasaidia mtu asikuwe na constipation.
Mhm.
Tunasema mtu akule matunda na akule mboga za aina tofauti, asikule tu avocado peke yake, asikule mara ni popo peke yake, tuweze kukula aina tofauti. Tunasemanga eat a rainbow. A rainbow inamaanisha kula zile rangi tofauti za matunda ama za mboga.
Ndio.
Usikuwe mtu wa kienyeji pekee, unaweza ongeza spinach, unaweza ongeza broccoli, kuna karoti, kuna kama ni matunda kuna avocado, kuna pineapple, kuna watermelon, zote zinaleta virutubisho tofauti tofauti.
Ndio. Mm.
Tunasema watu wakule variety, bora uweze kuzikula kwa wingi. Tunasemanga at least five servings, 5 to 7 servings, kumaanisha asubuhi lazima kukuwe na either fruit ama vegetables.
Naam.
Lunchtime hivyo hivyo, supper hivyo, na pia kwa snack pale saa 10 ama saa 4 asubuhi watu waweze pia kukula matunda.
Mhm.
Inaweza kuwa apple moja, inaweza kuwa ndizi moja, at least tukuwe na hiyo uzoefu wa kukula fruits and vegetables.
Ndio.
Ya pili ni watu waweze kwenda haja. Kuna watu saa zingine unapata mtu anakuambia anaweza enda tu haja akiwa nyumbani, lakini anajikaza kabisa, anajikazia maisha.
Wanajikazia maisha, eh? Ndio.
Unapata mtu ametoka kwake asubuhi, amerauka, ameenda kazi, lakini anakwambia hawezi tumia zile choo za kazi kwa sababu ya labda masababu tofauti.
Ndio. Mhm.
Lakini mtu sasa amekaza choo, hataki kuenda, anangoja ile wakati ataenda jioni kwake. So unapata hiyo kawaida, hiyo stool inafaa itolewe kwa sababu ziko na ile toxins, kwa sababu zile toxins zinafaa zitoke, lakini wewe ukienda ukaze isitoke, hiyo toxin inaendelea kusumbua lining ya utumbo.
Ndio. Naam.
So unapata kutoka asubuhi hujaenda, unakuja kwenda jioni, hiyo lining imekuwa exposed to hizo toxins.
Mhm.
So tunahimiza watu wakati unasikia tu unafaa kuenda haja, tunasema watu waende, watu wasijikaze, mara sijui choo ni chafu, mara sijui hawajazoea choo za wenyewe, hawajazoea choo ya kazi.
Nenda. Mhm. Mhm.
Watu waweze kuenda choo wanapojisikia kuenda.
Bila shaka. Naam, asante.
Ya pili, ya tatu kwanza, ya kabla nimalize, kuna ya tatu na nne.
Mhm.
So ya tatu ni kufanya mazoezi. Constipation inataka mtu anaweza kutembea, kwa sababu hiyo gravity pia inaweza kupull hiyo nini stool itoke. So watu wafanye mazoezi, sio siku moja mbili, lakini kwa kila siku, kama ni kutembea, kama ni kukimbia, watu waweze ku movement. Ya mwisho ni hii tunasemanga kila siku Joash, matumizi ya pombe.
Naam. Naam.
Matumizi ya pombe inaharibu hiyo lining ya colon ama tuseme utumbo.
Mhm.
So unapata mtu mwenye amezoea kutumia pombe kila siku na anatumia kwa hali ya juu ama tuseme kiwango ya juu, huyo pia anaongeza ile tunasema risk factors za kukua na hiyo saratani.
Ndio. Naam, asante. Kuna swala lingine, swali ambalo nimeliona awali. Kuna mtu ameuliza nyama, wale nyama gani?
Okay. So wacha tuongelee ule prevention, ule mwenye hajapatikana akiwa na hiyo shida. So prevention tunasema kama ni ile processed meats tunashinda tukitangaza kila siku.
Ndio. Ndio.
Hiyo processed meats zile zimewekwa na sodium mingi, zile zimewekwa tunasema preservatives.
Mhm.
Zile akina bacon, zile akina bacon, sausage, smoky, watu siku hizi wanazipenda kukula kwa kila wakati. Hizo ziko na zile cancer causing agents. Hata WHO wameziclassify kama class number 1 ya kuongeza zile risk factors za kuleta cancer.
Ndio.
So kumbuka tukikula kitu lazima ipitie kwa utumbo, ndio kama ni ile ya kutoka iende itoke. So hizo ma risk factors, hizo ma carcinogens zinaenda zinapitia pale pale na zinaongeza risk factors ya hiyo lining kukua corroded ama niseme kukua exposed. So tunasema kama ni nyama, kama ni red meat, tuseme kama ni mbuzi ama nyama, mtu asizoe kukula kwa kila siku.
Ndio.
Unaweza kula ndio, lakini sio kila siku na sio kwa kiwango ya juu.
Naam.
Ya pili ni ile tunasema nyama choma. Ile nyama choma shida yake ni ile nyama imeungua, ile pia iko na hizo cancer causing agents.
Ndio.
So kama unakula nyama choma haina shida, lakini ipikwe kwa muda mrefu na hiyo nyama isiguze hiyo open flame, isiguze moto. Inaweza kuwa kwa heat, lakini hiyo moto inatokea hivi isiguze nyama.
Ndio.
Kisha hiyo mali imeungua, watu wakate, watupe, wakule nyama ya kawaida.
Naam.
Bora nyama wanaweza kula, but sio kila siku.
Naam. Shukran sana.
Yeah.
Joyce, tunapozungumzia, najua unaendeleza hizi kampeni za lishe mitandaoni kupitia mitandao yako, labda mtazamaji anauliza huyu Joyce tutampata wapi katika mitandao ya kijamii basi?
Asante Josh. So mi napatikana pale kwenye social media, ikiwa Facebook, ikiwa Instagram, ikiwa TikTok ama moja ingine nimesahau, Twitter ama X.
X.
Napatikana kwenye Diet Select. Diet Select. Wakiandika Diet Select ikiwa one word Diet Select watanipata. Kisha pale kwenye WhatsApp niko na channel, hapo ndio penye nafanya mafunzo kila wiki, mara mbili mara tatu kwa wiki nafanya mafunzo ya vitu tofauti.
Bila shaka. Ndio.
So pale kwenye WhatsApp channel wakitafuta NutriTalk with Awuor, NutriTalk with Awuor, pale kwa status wakienda wa search NutriTalk with Awuor watanipata pale, lakini wakipata social media wataweza kupata link ya kukuja kwenye WhatsApp. Asante sana Josh.
Naam, shukran sana Joyce kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi na vilevile kutuelimisha mawili matatu tunapozungumzia lishe.
Asante.
Naam, mtazamaji, huyo ni Joyce Awuor, ni mtaalamu wa lishe. Kila wakati anajitokeza na kutenga muda wake kusema nasi na vilevile kutupa mawili matatu kuhusiana na lishe, na ndiposa kila wakati afya yako muhimu zaidi katika maisha yako ya kila siku. Tumemsikiliza Joyce, labda ningependa kusikiliza kutoka kwako Peter Kimani, labda lishe yako inakaaje?
Ndio. Eh?
Lishe yako inakaaje?
Oh.
Unazingatia nini kwa sana?
Lishe mimi nakulanga chakula kidogo, lakini nakula mara nyingi.
Ndio. Viwango. Ndio.
Kidogo mara nyingi.
Ndio.
Lakini upande wa nyama sikulangi sana.
Ndio.
So nilifundishwa nikiwa huko hospitali, na ile nyama inasemekana tukule sana samaki ama kuku, hizi za white meat.
White meat.
Na ni expensive hiyo, hata ukielezewa hivyo huwezi kula kila siku, labda unakula mara moja kwa wiki ama baada ya wiki 2.
Ndio. Naam. Naam, ndo changamoto ambazo ziko.
Ndio hiyo changamoto. Si unaona hakuna kazi kama mimi hufanya.
Ndio.
Kwa hivyo hata hizo matunda najua ni mzuri sana, lakini kuzipata inakuwa changamoto.
Ndio. Ndio, inakuwa pia changamoto. Naam, asante sana Peter kwa kuzungumzia swala hilo. Ningependa kusikiliza hisia zako Grace Mathenge tunapozungumzia na pia tunapokamilisha.
Yes.
Ningependa kusikiliza labda wakati ambapo ulisema wewe ni mlezi wa wagonjwa, jamii yako ilikuchukuliaje?
Yes. Okay.
Walikukubali, wakakukataa, ilikuwaje?
Okay, asante.
Ndio.
Wakati nilichagua kukaa na wagonjwa, jamii yetu haikuni, yani walinikubali kwa sababu walikuwa wanaona tangu nikiwa mdogo niko na ile tamaa ya kusaidia wagonjwa.
Ndio.
So wamekuwa wasaidizi sana kwangu na wananitia moyo, wananiambia yenye nilichagua kuenenda na ile njia inaofaa.
Ndio.
So hawakunipinga, na katika ile kazi yangu wanaona ninachangamka sana ninapoifanya.
Ndio.
Ya, kwa hivyo hawakupigana, huwa wananishikilia.
Wanakushikilia.
Ndio, na wanajua niko hapa. My sisters and my brothers.
Shukran sana. Na wanakufuatilia.
Ndio.
Na labda ujumbe wako ni upi kwa Wakenya na wenzako ambao ni caregivers wakati ambapo tunazungumzia saratani ya utumbo mpana?
Okay. Okay. Advice yenye ningepatia caregivers wenzangu ni tuombe sana Mungu atupatie roho kubwa ya kukubali wale watu na kufanya kazi yetu tukiwa na roho nzuri, na Mungu ataendelea kutubariki.
Ndio.
Kazi yetu tuifanye na roho moja, tukijua ya kwamba tunaweza kuwa hatupati ile malipo inaofaa ama yenye tungetarajia, lakini tujue kusaidia hawa wagonjwa tuko na baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo.
Yes.
Tukikamilisha, Peter, labda ujumbe wako ni upi kwa wagonjwa ambao wako kwenye matibabu, ambao hivi sasa wako actively kwa matibabu, na wale ambao kama wenzako ambao nyinyi ni survivors?
Ndio, ndio. Vile naweza eleza wale wagonjwa wako na hii saratani Ya colon cancer.
Ndio.
Kwanza wakubali, sio hiyo kansa, sio lazima afe, ajikaze, akubali kutumia madawa vile ataelezewa na daktari.
Ndio.
Lakini naye yangu ya mwisho kwa upande wa serikali, wasaidie wale watu wana saratani, waongezee pesa. Tulisikia zile walipeana, lakini haziendi hata kuota.
Ndio.
Alafu na upande wetu wa bags, serikali yetu ina uwezo wa kutupea
Ndio.
kama wana Kenya, na kama hawajafikia hivyo, zile tunapewa donation, wakubali kutuondolea ushuru. Hiyo ndio inatufinya sana, na huwezi tembea ama utoke kwako bila hiyo bag. Kwa hivyo serikali yetu naiomba sana itusaidie upande huo wa kutuondolea ushuru, ndio tuwe na furaha kama Wakenya wengine, na tutashukuru sana, tutafurahia.
Naam.
Na hiyo mbingine ni hiyo ya MP wetu Mr. Kiragu, ukubali tu kuniona nikuelezee vile mashinani huko juu ya wagonjwa wako wale wako na disability na ni wapiga kura wako.
Masaibu eh? Na ni wapiga kura, sio? Shukran sana Peter Kimani ambaye amepona saratani ya utumbo mpana. Asante sana Grace Mathenge pia kwa kufika katika studio zetu ili kuweza kuzungumzia masuala haya, kwa sababu si rahisi, lazima tuyazungumzie watu wapate kuelewa. Naam, mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu, na kabla nitamatishe awamu hii ya kipindi hiki, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii ambapo tumekuuliza mbona asilimia kubwa ya Wakenya hawaendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama saratani. Unavyoona kwenye kiwambo chako, mbona asilimia kubwa ya Wakenya hawaendi hospitalini kufanyiwa vipimo vya magonjwa kama saratani? Anaitwa Marie Njugush anasema health sector in Kenya is totally rotten. Why should I add stress with screening of cancer in a country where experts are taken for granted and political elites know it all? Swali hilo. Mwingine anaitwa Risan Fara anasema Kenyans don't have the knowledge or awareness to understand why it's important to do cancer screening. We assume going to hospital only when symptoms presents. Mwingine hapa anasema, anaitwa Sibia Nyaboga, anasema SHA haifanyi. Ndizo hisia mtazamaji kwenye akaunti yetu ya Facebook. Michael Muridhi John anasema to avoid stress and immature death. That is why they are not going for that screening. Mwingine anaitwa Barasa Jairus anasema fear of reality, lack of resources, lack of awareness. Ndo maswala hayo ambayo yanajitokeza. Tesh Mwangi anasema due to economic strife that makes such activities look luxurious. Mwingine hapa anasemaje? Anaitwa Catherine Ngaroya anasema what for? Hata ukipimwa hakuna matibabu. Mtazamaji, ndizo hisia zako. Tumekuuliza swali siku ya leo wakati ambapo tunazungumzia saratani ya utumbo mpana ama ukipenda colon cancer, saratani ambayo kwa kimombo zimejumlishwa katika ile tunaita colorectal cancer. Na mtazamaji, hivyo ndivyo tunahitimisha awamu hii ya mjadala. Tumekuwa na wageni studioni, tumezungumza nao na tumeangazia mengi tu ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Iwapo umechota maarifa haya, ukachota ujuzi na taarifa hizi, mjulishe mwenzako. Siku zote tunashirikiana katika kujijenga sisi kama jamii, na hapa ndani ya TV47 tumelijukumikia hilo na tutawajibika na tunawajibika kuhakikisha tunakufahamisha, tunakuelimisha na pia tunakuburudisha wakati ambapo tunatia tabasamu katika uso wako. Nahitimisha, wanakwetu wananiita Joash Onsare, saa 7 juu ya alama. Tarejea na taarifa ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Endelea kuwa nasi.